Hivi una matatizo gani? Unajua matatizo yote umeanzisha wewe. Najaribu kukuepuka kwa kila namna, lakini mwenzangu bado tu.
Matatizo? Furaha yangu mimi mpaka pale utakapokufa wewe.
Unasemaje wewe?
Namaanisha hivi, yani hapa kati yangu mimi na wewe lazima zipigwe na nataka nikuue.
Acha!
Sio mimi mama, ni wewe mwanao.
Sio mimi mama, ni wewe mwanao haelewi.
Sielewi nini? Wewe ndio uelewe na ndio ulianzisha yote haya.
Ninakujua vizuri sana mwanangu. Unapenda sana ugomvi ugomvi wewe. Kwa nini usimheshimu dada yako? Huyu ni mkubwa wako. Mheshimu. Kila siku mgomvi wewe.
Mimi najua tu mama, unamtetea mwanao una lolote. Nalishia hapa. Nimewacha kule, lakini unaona itoshi, umenifuata hadi huku.
Sijagombana na wewe hapa.
Kumbe kimekuleta nini?
Unajua hizo hasira zako ndio zinapelekea mpaka binadamu ameweza kujua siri yetu.
Unasemaje?
Ndiyo. Wakati unabadilika, kuna binadamu ameweza kukuona.
Na kuhakikishia sitamwacha salama mpaka afe.
Mama, Neila wakati anabadilika kutoka kwenye umbile la binadamu kuingia kwenye umbile letu, kuna binadamu amemuona. Na baada ya kumwambia Neila, anaonekana kuchukizwa sana. Na hivi ninavyokuambia, Neila anamfuatilia binadamu mpaka amuue.
Mmeona upumbavu mnaenda kufanya?
Mnasababisha matatizo ambayo hana hata ulazima. Niliwaambia kuweni makini ili binadamu wasije kugundua siri zetu, kwa sababu binadamu sio wazuri kwetu. Hata wewe Naila hana uwezo wa kupambana nao. Hebu mfuatilie na ukamzuie, maana yeye hana uwezo wa kupambana na binadamu.
Sawa mama, nitafanya hivyo ulivyoniagiza. Ishia hapa hapa. Kashafika kwenye himaya yao.
Aishie hapa. Nitahakikisha mpaka namuua yule binadamu.
Tayari kashafika kwenye himaya yao. Wewe hupaswi kufika kule. Utaingia kwenye matatizo.
Haijalishi. Kwa njia yoyote ile, nitahakikisha namuua yule binadamu.
Neila, kumbuka kwamba hatuwezi kuishi kwenye umbile la binadamu kwa muda mrefu sana. Kule unaweza kukutafutia matatizo tu.
Haijalishi. Kashagundua siri yangu.
Wewe jirani vipi?
Wewe acha tu jirani. Kilichonikuta huko shamba sitaki kuamini hata kidogo. Kweli uchawi upo jirani. Uchawi upo.
Kwani kuna nini?
Nyoka kubadilika kwa binadamu na binadamu kubadilika kwa nyoka.
Hizo siasa tu. Yaani unataka unipe maneno yako mazuri ili niache kudai hela yangu. Na nilivyofunga mlango wangu hapa, mguu ulikuwa unakuja pale nyumbani kwako. Nifuate hela yangu nikafanye shughuli zangu. Kikubwa jirani, wewe nipatie tu pesa yangu nikafanye shughuli zangu.
Kazi yangu imekuwa rahisi.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Kivyo vyote vile lazima atakuja kufuata vitu vyake. Na mimi hapa sitoki mpaka aje.